Yesu, tunakuabudu Mungu, tunakuabudu wewe Yesu, tunakuabudu, unastahili wetu Mungu, unastahili. Ndio maana wana wako asubuhi ya leo Yesu tumekusanyika, tunasema Mungu unastahili kuabudiwa wewe tu Yesu. Kiti chako cha Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Inua sauti yako mwambie Baba, ninakuabudu tu wewe Yesu. Baba, we Baba. Baba yangu, Baba yangu, Baba. Baba, we Baba. Mimi hapa Baba ninakuabudu Baba. Baba. Sisi wana wako tunasema Baba Baba, we Baba.
Kiti kikitubu, dhambi inayofanywa na kiti inasamehewa tu, kiti kikitubu. Basi tutaelewana tu, hamna shida. Wafalme wa Pili na sura ya 22 mstari wa 13, kama yupo msomaji au mimi mwenyewe nisome, maana tatizo mtanichelewesha nikianza kufungua Biblia. Kama ulikuwa tayari, maana unaandika. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 13.
Tasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 13 wa 13 unasema, enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki nilichokinena, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia, kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki kufanya kama hayo yote tuliyoandikiwa.
Mstari wa 23, wa 13. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana ule mstari, kile kipengele kinachosema kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki. Kwa sababu baba zetu hawakuyaangalia maneno ya kitabu hiki. Umerudisha maiki. Haya,
Kwa sababu wameniacha mimi, nimeifukizia
wame
kwa sababu wameniacha mimi, wameifukizia uvumba miungu mingine, ili wapate kunikasirisha kwa kazi yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka juu ya mahali hapa Isizimike.
Isizimike, isizimike. Kumbuka hiyo. Nimekuambia kule, kwa sababu baba zetu hawakuiangalia maneno ya kitabu hiki. Haya, tunakwenda kumalizia mstari wa Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa pili. Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa 2, Biblia inasema, naye Bwana akatuma juu yake vikosi vya Wakaldayo na vikosi vya Washami na vikosi vya Moabi na vikosi vya wana wa Amoni, akawatuma juu ya Yuda ili kuiharibu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa mkono wa watumishi wake manabii.
Endelea.
Hakika kwa amri ya Bwana mambo hayo yalimpata Yuda, ili waondoshwe kutoka machoni pake kwa sababu ya dhambi zake Manase, kadri ya yote aliyoyafanya. Tena kwa ajili ya damu zisizo na hatia alizozimwaga, kwani aliujaza Yerusalemu damu zisizo na hatia, wala Bwana hakukubali kusamehe.
Wala Bwana hakukubali kusamehe. Ishia hapo. Nipe maiki yangu sasa, labda hii tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wala Mungu wala Bwana hakukubali kusamehe. Tutajifunza baadaye tu, tutaelewa. Kiti, nilipokuwa nazungumza kiti, maana yake ni nafasi ya uongozi. Nafasi ya uongozi, na hasa hasa mfano nafasi ya uongozi kama mfalme au kama rais au kiongozi yeyote wa juu wa nchi. Maana hapa tumezungumzia habari za wafalme hao wa juu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa utaanza kuelewa niliposema kichwa cha habari kwamba dhambi inayofanywa na kiti inasamehewa tu kiti kikitubu. Dhambi inayofanywa na kiti inasamehewa tu kiti kikitubu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika Wafalme wa Pili hapa, nitoe utangulizi kidogo katika Wafalme wa Pili hapa, hii sura ya 22 mstari wa 13. Ni mtu mmoja mfalme aliyekuwa anaitwa Yosia. Yosia alikuwa ni mfalme wa Yuda. Alikuwa mfalme wa 16 wa Yuda na alitawala kati ya miaka kwenye mwaka 640 hadi 690, takriban miaka 31. Alikuwa ni mtoto wa Amoni, mfalme Amoni vile vile, na ni mjukuu wa Manase. Nafikiri tulipokuwa tunasoma humu tumegusia habari za Manase. Alikuwa ni mjukuu wa Manase. Alikuwa ni mtawala mzuri. Mungu alimsifu kwamba yeye alikuwa ni mtawala mzuri. Kwa hiyo alitawala vizuri chini ya nabii Yeremia alikuwepo. Lakini katika miaka kama 13 ya utawala wake, nabii Yeremia aliweza kutoa au kutabiri juu ya kuangamizwa kwa Yuda au kufutiliwa kwa Yuda kwa sababu ya dhambi zilizokuwa zimefanyika. Kwa hiyo na yeye alisikia huo utabiri na aliyasikia maneno, na vile vile aliweza kuyasikia na maneno mbalimbali kulingana na kitabu kiliposomwa. Maana kitabu cha Torati kilisomwa mbele ya watu, na baada ya kusomwa mbele ya watu maneno ya Yosia sasa akaanza kuzungumza. Ndio hii sasa ya mstari wa 13, 22, 13, akawaambia enendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote. Naomba tuzidi kuelewana vizuri kabisa, utanielewa. Akwambia enendeni. Sasa hapa maana yake ni kwamba aliwachagua watu watakatifu wa Mungu, akawaambia waende wakamuombee. Ina maana ya namna hiyo. Kwa hiyo alikuwa na maana kwamba nendeni mkaniombee mimi na watu hawa pamoja na Yuda yote. Na ndio maana sasa hata Mungu alisema ana hasira na wala hasira yake haitazimika. Bwana Yesu asifiwe. Na huku tena hii ya pili tuliyosoma akasema kwamba wala Bwana hakukubali kusamehe.
Mtanielewa kwa nini hakukubali kusamehe. Nimekuambia dhambi ikifanyika kwenye kiti lazima itubiwe na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yosia aliposikia namna hiyo akamwambia kaniombeni. Akatuma watu wakaenda wakamwombea, wakaenda kwa nabii Hilda. Walipoenda kwa nabii, nabii akawaambia kwamba nendeni mkamwambie mfalme kwa habari hizo ambazo amewatuma. Yeye kwa sababu ni mcha Mungu, ni mtu aliye mzuri, moyo wake umenyoka, nitamkusanya vyema pamoja na baba zake. Maana yake atakufa bila kuyaona haya maovu, ila atakufa bila kuona maovu nitakayoyaleta katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Josia akajikalia akatulia, baada ya kuona kumbe mimi niko salama. Lakini kumbe watoto wake na wengine wote wanaofuatia yapo maovu ambayo Mungu hakuyasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza kabisa, na pointi kama saba hapa. Pointi ya kwanza kabisa, dhambi iliyofanywa na kiti au mfalme au rais, maana yake hivyo ilikuwa ya nchi. Dhambi ikifanywa na rais, dhambi ikifanywa na mfalme ni ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Rais Samia akifanya dhambi nyumbani kwake ni ya familia yake, ila akifanya dhambi ofisini ni ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni ya kwangu, ni ya wewe, itakukumba wewe, itanikumba mimi, haijalishi wewe ni mcha Mungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii lazima tuelewe hiyo point. Dhambi yoyote ikifanywa na mfalme kwenye kiti ya nchi, kwa hiyo lazima nchi itaiharibu. Pointi ya pili, dhambi inayofanywa na kiti au mfalme lazima itubiwe. Ili itoke, lazima itubiwe na kiti. Ndanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima itubiwe na kiti. Kiti kisipotubu, hata kama ungeliomba wewe mtakatifu, dhambi haitoki. Ndio maana Mungu hapa akasema wala hakukubali kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukubali kusamehe kwa sababu gani? Yosia tu alipohakikishiwa yeye yuko salama, basi akaona ngoja hapa mimi nitulie. Lakini Mungu alikuwa ameahidi kuleta hukumu kwenye ile sehemu. Sasa hii dhambi itasameheweje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Itasameheweje? Napenda nikupe mfano mzuri, sijui kama umeshawahi kujiuliza swali hili. Hivi kwa nini watu kama Esther, Mordekai, Yusufu, Danieli, kwa nini walipewa viti kwanza? Kwa nini walipewa viti? Yaani maana yake kwa nini walipewa nafasi za uongozi walipofika kule? Hebu nichukue mtu mmoja tu kwanza, na wengine utaelewa. Nichukue mfano wa Esther. Kwa nini Esther alipata nafasi kuingia kwa mfalme? Kulikuwa na kusudi gani? Au kulikuwa na lengo gani? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Mordekai naye alikuwa karibu karibu hapo hapo? Kwa nini? Sijui kama na kama hujajiuliza, napenda tushiriki sasa kuelewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi ile ya Babeli kuna dhambi ilifanyika kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hiyo iliyofanyika, maana yake kuna hila zilifanyika juu ya utawala wa mfalme wa Babeli Ahasuero. Wakaona watu wakasema, Hamani akiongoza akasema, hawa watu Wayahudi hapana, watatunyang'anya nafasi zetu. Kilicho cha muhimu tuangamize hawa Wayahudi. Wakapanga, mfalme hana habari. Na baada ya kupanga, bunge lao likapitisha sheria.
Na lilipopitisha sheria, mfalme akaenda kuweka sahihi bila kujijua, na akiweka sahihi imekuwa sheria. Maana yake tayari mfalme akaingia kwenye dhambi, kiti kikafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na dhambi hiyo ilikuwa ni kuangamiza watu wa Yahudi, ilikuwa ni kuangamiza. Akaweka sahihi. Sasa baada ya dhambi hiyo kufanyika, hakukuwepo na njia nyingine yeyote ya kuitoa dhambi hiyo. Lazima wapatikane watu wa kwenda kukishauri kiti, wa kwenda kukishauri kwamba hili ulilolifanya hilo sio sahihi, tubu mbele za Mungu. Lakini sio mtu wa kawaida kama mimi na wewe tunaweza tukaenda kwenye kiti cha mfalme. Sio mimi na wewe tunaweza tukaingia kwenye nafasi hata ikulu. Mimi sijakanyaga hata ikulu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tangu kuzaliwa kwangu sijakanyaga. Kwa hiyo sababu mojawapo iliyosababisha Esther asogezwe, Mungu alikuwa ameshatambua ule mpango na ile dhambi inayokwenda kufanyika kwa Ahasuero. Kwa hiyo Esther akasogezwa makusudi ili maana yake apate nafasi ya kuingia kwa mfalme, amwambie mfalme kwamba hapa ulipopafanya ni pabaya, inabidi utubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sheria ikapita, bunge limepitisha, rais ameweka sahihi. Sasa Wayahudi wakasikia kwamba kuna mbiu ya kuuawa kwa Wayahudi. Kitu walichofanya, hebu tusome haraka haraka hapo kwenye Esther 4 mstari wa 3. Haraka twende Esther 4 mstari wa 3. Muone maombi waliokuwa naomba, mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Esther 4:3. 4:3.
Tasoma Esta mlango wa 4 mstari wa 3 anasema, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi,
Mhm. Ndio. Palikuwepo msiba mkuu wa Wayahudi. Ehe.
na kufunga
Na kufunga, ehe.
na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu.
Na kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Mmetosha. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kiti kimefanya dhambi, Wayahudi wanatakiwa kuplania kuuawa, Wayahudi walianza kulia na kufunga na kuomba wakivaa magunia. Waliomba sana, lakini kuomba huko kwao hakukuiondoa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuiondoa hiyo dhambi mpaka hekima ikamwijia Mordekai, akasema, lakini kuna mtu mmoja aliye karibu na kiti, naye ni Esther. Huyo ndio tunahitaji kumtegemea. Kwa nini wasitegemee maombi ya Wayahudi? Wakati walikuwa wamefunga, wanaomba, wanagaragara, wanaweka hata na magunia. Kwa nini hiyo dhambi isitoke? Kwa sababu dhambi hiyo imefanywa na kiti, na kutubiwa lazima itubiwe kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mordekai akaenda akamwambia Esther kwamba wewe una ndiyo nafasi yako hii ya kutumia. Amekuleta Mungu hapa makusudi ili sisi tupone. Esther akajaribu kuchenga chenga kidogo, lakini baadaye, sikiliza Esther aliyoyazungumza, utakwenda utasoma. Esther baada ya kutafakari akasema, sijaingia kwa mfalme, sina kibali, nina muda kidogo sijaingia, ila nenda, akaambia Mordekai, nenda ukawaambie Wayahudi wote wafunge muda wa siku 3 waniombe, sio wamwombee mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ni sio wamwombee mfalme na wala sio waombe lile tatizo la kutaka kuuawa wao litoke, ila waniombee mimi Esther. Anasema siku 3 wafunge waniombee mimi, na zikiisha kufika hizo siku 3 nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Nitaingia Kama ni kufa nikafe, kama ni kupone nikapone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya Wayahudi hayakuwasaidia kuondoa ile sheria, ni mpaka walipofunga wakamwombea Esther. Na Esther kweli baada ya muda huo kuishi akaingia kwa mfalme kinyume cha sheria na akapata kibali. Na alipopata kibali akamwambia mfalme, hapa kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Kuna plani ya kuuawa Wayahudi. Nani huyo? Mfalme akaanza kushtuka. Unajua kuna sheria zingine zinaweza zikapita hata mfalme hajui. Kumbe inawekwa ni mitego. Yeye hajijui, lakini akisaini ameingia kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Hamani na wengine wote wanataka kutuua. Aha, basi mleteni Hamani. Wakaletwa na wengine wakauawa, lakini sheria haijatoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuuawa kina Hamani, bado Esther akamwambia kwamba mfalme, sasa ni vizuri upige mbio hii sheria ibadilike. Maana yake unatakiwa utubu na kufuta hii sheria. Hii sheria sio njema. Ndipo mfalme akaifuta hiyo sheria, na baada ya kuifuta dhambi hiyo ikatoka na nchi Wayahudi wakawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya Wayahudi na kufunga kwao hakukuwasaidia. Kilichowasaidia ni huyu aliyekuwa karibu na kiti ambaye ni Esther. Na huyu Esther sasa alipoingia mahali pale akamshauri huyu mfalme, akamwambia umetenda dhambi, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kichwa cha somo nimesema dhambi ikifanywa na kiti lazima inatubiwa na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hatuwezi kuiondoa dhambi iliyofanyika kwenye kiti. Ndio maana unaweza ukakuta watu wanalalamika tu kwenye nchi, wanalalamika. Na sisi nilipokuwa najifunza juu ya somo hili nikajua kweli ndio maana Mungu alisema tumuhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa tunatangaziwa sana maombi hata ya kuombea nchi, na sijui huwa unaombaje wewe. Hata mimi nilikuwa nakosea kwenye kuomba. Umeona tatizo kwenye nchi, unaanza kulikemea lile nchi. Toka, toka Mungu, toka kwa jina la Yesu. Umejinyima na kula, unaomba toka. Dhambi imefanyika kwenye kiti, haitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka kiti kitubu. Haijalishi aliye kwenye kiti ana Yesu au hana Yesu, swala ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Ahasuero hakuwa na Yesu, lakini alipoona kumbe hili, akatubu, Wayahudi wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wewe unaombaje tunapoingia kwenye maombi ya kitaifa? Ninachohitaji kukushauri, tunahitaji kuwaombea akina Esther. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwaombea akina Esther. Akina Esther ni akina nani? Akina Esther ni viongozi wetu wa kiroho walio na uwezo wa kuingia ikulu, walio na uwezo wa kufika kwenye kiti anapokaa rais. Hao ndio tunahitaji kuwaombea kweli kweli, ili wawe na ujasiri wa kuingia kwa mfalme na hata kumwambia mfalme kwamba hili ulilofanya sio sahihi, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha hili ulilolifanya. Kwa hiyo viongozi wetu wa kiroho wakubwa kama maaskofu na wengine tunahitaji kuwaombea sana. Lakini sasa tunapoingia kwenye maombi ya nchi tunaomba mbariki rais, bariki na waziri mkuu. Oh, katika jina la Yesu Kristo, haya yatoke maovu tunayoyaona, haya yatoke. Hayawezi kutoka hivyo kwa sababu kiti kimeharibu, lazima kiti kitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwaombee hawa, tena tuwaombee kweli kweli, hata kama alikuwa hana ujasiri wa kwenda kama Esther, atapata ujasiri wa kuingia. Wanapokaribishwa ikulu kule kwenda kula karamu, wasiishie kula wali tu, Bali waeleze na mambo kwamba hili ni tatizo la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuelezea, unajua wapo watu wengi wanashangilia hata kiongozi anapofanya kosa, na wanashangilia, wengine wanatetea kwa sababu ya nafasi zao. Wengine labda aliye kwenye kiti ni ndugu yake, hata kama kafanya kosa yeye ataingia kushangilia tu, tena mtu mlokole huyo aliyeokoka. Na mwingine labda ni kabila yake, anashangilia tu kwa sababu aliyeko pale kwenye kiti ni kabila yake. Na mwingine anashangilia kwa sababu ya nafasi, mwingine kwa sababu ya chama. Bwana Yesu asifiwe. Anashangilia kwa sababu ya chama changu hiki. Tunachoangalia, dhambi imefanyika kwenye kiti, inatakiwa itubiwe pale. Bila kuitubia itakukumba na wewe uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Manase akafanya dhambi, na alipofanya dhambi ikawakumba wote, mpaka imekuja kutokea kwamba wanachukuliwa kwenda Babeli. Miaka karibu 40 imepita, Manase akiwa ametawala. Dhambi Mungu hakuisahau. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengi yanayotokea yanafanyika kwenye kiti. Nawapa mfano. Wakati Mobutu Sese Seko alipokuwa anatawala Zaire au Kongo sasa hivi, nchi ile ilikuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafanya machafu, akafanya maovu. Ni mmoja ya rais ambaye inasemekana alifanya maovu sana Zaire, na hata Uafrika hakuutaka utaka. Maji ya kunywa yalikuwa yanatoka Ufaransa ya Mobutu Sese Seko, ya Kiafrika ya hapana. Na alijikusanyia mali sana sana, lakini mpaka leo hii Kongo inalia na vita na shida na matatizo kwa sababu ya dhambi iliyofanyika kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kuelewa, wasipoelewa wakatubia kwenye kiti. Sio kwamba Kongo hakuna waliookoka, wapo na wanaomba, lakini kwa nini nchi haiponi? Kwa nini nchi haiponi? Ni mpaka kiti kitubu. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu, utanielewa pole pole. Hebu nilisa sawa, Manase alitenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi wakahukumiwa wakaenda Babeli. Kule kaskazini nako Ahabu akatenda dhambi, wakachukuliwa kwenda Ashuri. Sasa ile dhambi, hasira ya Mungu pale ilipoa. Sasa nilijiuliza swali moja, kwa nini Wayahudi mpaka leo hii wanateseka? Na ni taifa teule la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hivi kwa nini wanateseka? Ni taifa teule la Mungu. Mwaka 70 hekalu likapigwa na Tito Mrumi, likabomolewa na wakapigwa sana. Kwenye mwaka wa 1930 mpaka na 40 Wayahudi karibu milioni 6 wakauawa chini ya chama cha Wanazi kikiongozwa na Hitler. Kwa nini? Na hili ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mwaka jana tu, siku moja tu wamekufa Waisraeli 1300 kwenye lile shambulio la watu wa Gaza, 1300. Sasa mwendelezo wa vita mpaka leo wameua watu wengi sana na maaskari wengi sana. Kwa nini? Wengine wanaweza akajibu kwamba labda kwa sababu walimkataa Yesu. Sio sahihi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wangapi wanaomkataa Yesu mpaka sasa na wanatesa na maisha? Si wapo? Waislamu ni moja wanaomkataa Yesu kweli kweli, lakini ndiyo yameshika uchumi kwenye nchi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio imeshika uchumi. Nenda tu hata hapo stendi, karibu mabasi yote ni ya Waarabu, ya Waislamu, wameshika uchumi. Sasa ni nini kinachowatesa? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ikifanyika kwenye kiti. Hebu tusome Mathayo 27 mstari wa 25. Tunakwenda haraka jamani. 27 mstari wa 25.
Mathayo mlango wa 27 mstari ni ule wa 25. Neno la Mungu linasema, wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kosa lilipoingia. Wakati ule Yesu anataka kusulubiwa ule, yule Pilato akasema, huyu mtu jamani, mbona hana hatia? Wakasema asulubiwe. Pilato akasema leteni maji. Akanawa. Aliponawa akasema, jamani, mimi damu ya mtu huyo asiye na hatia sina dhambi nayo, sina hatia nayo. Wao wakasemaje? Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hilo ndio lililoharibu Wayahudi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema damu yake huyo mtu iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hili lilitoka wapi? Lilitoka kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri waliokuwa na payuka pale walikuwa na payuka bure. Maelekezo ya kiti. Labda utanielewa vizuri nikisema hivi. Yesu wakati anafufuka, alipofufuka Yesu, walinzi waliona. Walipoenda kwa wale wakubwa wenye viti wakawaambia, jamani, huyu Yesu kafufuka. Waliambiwaje? Wakapewa pesa, halafu wakaambiwa kwamba mseme wanafunzi wake walikuja wakafanya nini? Wakamuiba. Kwa hiyo kiti ndicho kilikuwa kinaongoza. Hata wakati anahukumiwa pale, wengine walikuwa ni wapiga kelele tu, lakini kiti kilikuwa kimeamua huyu auawe. Kwa hiyo wakasema damu yake ilikuwa kama mzaha tu, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Mpaka leo dhambi hiyo inawatesa, na Mungu hawezi kusamehe mpaka kiti kitubu, mpaka watakapotubu, watakapoona kwamba walikuwepo akina mitume, walikuwepo, walikuwa wanaomba. Usifikiri walikuwa hawaombei nchi, walikuwa wanaiombea nchi, lakini anapigwa. Na katika kuomba wote wakatawanywa. Aliyefia Yerusalemu ni mmoja tu, Yakobo tu, wengine wote wakatawanywa, lakini walikuwa naomba. Kwa sababu gani? Ndiyo maana nimekuambia kuiponya nchi, tuwaombea akina Esther ili waingie kwa mfalme, na wakiingia kwa mfalme wamwambie mfalme, hili sio sahihi, hili umefanya kosa. Ndipo huyo mfalme aliye na uwezo wa kusema ni kosa, sawa jamani, mnisamee, ni kosa, na sheria inabadilika, nchi inapona. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee na muda wangu ndio unaenda. Kwa hiyo baada ya Yosia huyu mfalme wa Israeli alianza kulia. Alikuwa ni mtakatifu, lakini akaanza kulalamika. Anasemaje? Kwa sababu baba zetu hawakuiangalia maneno ya kitabu hiki. Ila yeye alikuwa mtakatifu na dhambi ipo ilikuwa inakuja. Akaanza kulalamika, baba zetu hawakuangalia maneno ya kitabu hiki. Ninakuambia, wekeza watoto wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwekeze tu kwenye vitu. Sikukatazi kuwekeza kwenye vitu, lakini wengi leo hii katika mambo ya kimwili na wasifu wanafanya vizuri kuwekeza kwa watoto wao, wanajenga majumba. Hata kama ana umri wa miaka 80 na kitu, utamkuta Anajenga nyumba. Ukiangalia unaweza ukamkisia kwamba huyu sio bado miaka labda 5 huyu atoke, lakini bado anajenga nyumba. Ukimuuliza hivi, kwa nini una watoto, nawekea watoto. Wengine viwanja, hata kujenga hawajengi tena, sasa watoto watajenga. Wengine magari na vitu mbalimbali. Sikuambii ni vibaya, ni sahihi, lakini wekeza sana kwa Mungu, kwa sababu haya magari na vitu mbalimbali havitakumbukwa baada ya muda mfupi. Na nyumba unaweza ukajitahidi sana kuijenga, lakini baada ya muda wakija watoto wajukuu huko watasema hivi na yeye babu haya, na yeye alikuwa anajenga, nafikiri ni nyumba hii. Imeshakuwa old fashion wanaita, imepitwa na muda. Mnaziona nyumba za miaka 59 huko na 50 na kitu, mshaziona? Tembeeni hata vijijini, kuna majumba ya Waarabu na Wahindi yamejengwa makubwa makubwa. Sasa hivi fashion ilipita. Hata ukitaka kuuziwa kiwanja pale unajiuliza mara mbili mara tatu, hili ni kifusi, hili nitalisomba mpaka likaondoka saa ngapi? Unaanza kujiuliza. Huyu Yosia alikuwa kama ni kuwekezwa katika masuala ya kimwili, ilikuwa kamili kabisa, maana alikuwa mfalme. Kwa hiyo kama alikuwa mfalme, vitu vyote vilikuwa chini yake, sio majumba, sio gari, sio nini, vitu vya muhimu kwa wakati huo. Lakini alianza kulalamika, akasema kumbe hawa wazazi wetu, hawa baba zetu hawakuangalia maneno ya kitabu hiki, kufanya sasa na Mungu alivyokuwa ameagiza. Yaani walibaki sijui ni kula raha tu, kufanya nini, hawakuangalia. Ndivyo itakavyokuwa miaka 20, 30, 40 inayokuja. Watoto wetu wasije wakalaumu wakasema hawa wazazi hawa hawakuangalia maneno ya kitabu hiki, kuenenda sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka. Ila ukiwekeza kwa Mungu nchi inapona. Aliyewekeza hata kwenye kiwanja hiki tunachokaa hiki, kama Biblia inavyosema, bado ananena. Ila angewekeza kwenye majengo tu, inawezekana tungekuwa tuna, maana majengo si kulikuwako na kuna kanisa kalianzia hapo, naona hako nani vyuma hivyo. Hatuangalia, tunaangalia aliyewekeza hapa bado ananena, na tunajivuna, tunasema tuongeze hapa na huko tena kuna ujenzi sijui wa nini nani ya maombi kule, nyumba ya maombi. Aliwekeza kwa Mungu. Sasa na sisi tunahitaji kuwekeza kwa Mungu ili watoto wetu na wajukuu zetu, acha kutenda dhambi mradi imefanywa na kiongozi, mradi imefanywa na mkuu wa nchi au waziri yeyote, unaunga mkono eti kwa sababu ni ndugu yako, unaiua nchi. Dhambi hiyo ni ya nchi, sio ya